Baraza la wanafunzi chuo cha uwakili cha KSL Joshua Okayo alitekwa nyara tarehe 26 mwezi jana punde tu baada ya kushiriki maandamano yaliyofanikishwa hadi kwenye bunge la kitaifa na la seneti. Akiwa mateka wa maafisa wa usalama kwa zaidi ya saa 48, Okayo aliteswa kwa kupigwa na vifaa butu, akanyimwa chakula na hatimaye akatupwa kando ya mto Maragua. Katika mahojiano ya kipekee na mhariri mwenzangu ambaye ni Fredrick Mwitiriri, Okayo ameiambia NTV kwamba maafisa hao walikuwa na nia ya kumuua isingelikuwa watetezi wa wanasiasa na kuingilia suala hilo la kutekwa nyara kwake, huenda hangepatikana. Tusikilize mahojiano hayo ya moja kwa moja.
Tuambie ulianzia wapi, maisha yako yalianzia wapi, ulifika Nairobi kivipi?
Asante. Kwa majina naitwa Joshua Okayo. Mimi nilizaliwa Nairobi, lakini kidogo mambo yalifanyika, wazazi wakarudi nyumbani. Nyumbani ni Siaya, Rarieda constituency, mahali panaitwa Uyoma.
Kumekuwa na maandamano ambayo yalipelekea rais kusema mambo fulani. Ulikuwa unahusika kwa vyovyote na maandamano haya?
Naweza nikasema kwamba maandamano haikuwa tu kwa sababu ya the Finance Bill 2024. Kwa sasa hivi maisha imekuwa magumu. Nikikwambia the University of Nairobi, sasa hivi kuna wanafunzi ambao waliacha shule. Sasa hivi mwanafunzi analipa I think shilingi 39,000 kwa semester moja. Halafu mimi nilikuwa nalipa 5,400. Unaweza ukaona vile tofauti ni kubwa. Sasa kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Sasa mimi nilikuwa naangalia na pamoja na vijana wenzangu kwamba tumefika hapa na tunaambiwa bado tunafaa tukaze mkanda, lazima tuongeze tax. Tax inaongezwa, lakini hakuna tunachoona kwa hiyo tax yenye tunalipa. Watu wengine walituambia kwamba sisi hatulipi tax, kwa hivyo we don't have a voice, we don't have a reason to go to the streets kufanya maandamano. Lakini hatulipi, lakini wale ambao wanalipa ndio wanatuangalia. Mimi nilitokea kuanzia siku ya kwanza ya maandamano, nikaenda hiyo Alhamisi, Thursday, na tena nikaenda Sunday kufanya survey ya town, na tena nikaenda sasa the real day, Jumanne, Tuesday the 25th, ambapo sasa tulifika Parliament.
Ni Jumanne, mumefika bungeni, wabunge wametoroka, risasi zimepigwa, kuna vijana ambao walipigwa risasi na wakaaga dunia. Je, wewe ulikuwa unahofia kwamba huenda ungepigwa risasi?
Nakumbuka rafiki yangu Cromwell, tulikuwa na yeye, alisema mimi naona imefika ile siku leo, kama ni kuingia tutaingia, tuingie kama tumekufa ama tukiwa alive, lakini tuingie. We had three options: nitakuwa nimejeruhiwa, nitakuwa nimerudi kama niko sawa, ama nitarudi nikiwa maiti. So I think wengi wetu ulikuwa unasikia vile young people wanasema kwamba afadhali tukufie hapa, lakini tusije tukangoja mtu mwingine afanye nini, adetermine our future. Bungeni tulipofika na watu walikuwa wana risasi ikilipuka, wengine wanalala. Kwanza kuna moja ilipigwa, nilikuwa hapo. Nilisema iwapo nitakufa katika hii struggle, watakuja kupata hii, watajua kwamba nilikuwa nimejitolea na nilikuwa ready. Niliona mwenzangu akiuawa na moja ya risasi ambazo walikuwa wanatumia ni hii hapa. Ilipofika kitu saa 10, saa 10 na nusu, tukaambiwa, tulikuwa pia kwenye mitandao, so tukaambiwa kwamba KDF wameambiwa wanakuja town, so na sisi tukatoka. The day before nilikuwa nimeambiwa kwamba kuna watu wananitafuta. Walikuwa wanatafuta kwa sababu kuna wanafunzi wawili tena wa Kenya School of Law ambao walikuwa wameabductiwa at 5 a.m. in the morning, alafu baadaye wakapatikana, lakini kabla wapatikane nilikuwa nimetoa statement kama the governing council.
Tunajua kwamba kuna mambo ambayo yalifanyika. Sasa tupe hicho kisa kutoka baada ya siku hiyo ya Jumanne sasa kufikia hadi siku ambayo uliweza kupatikana.
Nikapata namba tatu zinanipigia, namba tatu. Hizo namba nilishare kwa rafiki zangu hata kabla nitoke. So mmoja aliniambia, "Okayo, uko wapi? Mahali uko toka tu saa hii, kuna watu wanakutafuta." I was like, "Ai, okay." Kidogo kidogo tena namba nyingine, tena nyingine, tatu. So niliposikia hivyo pia mimi nikasema, ai, hii ni serious. Nilipotoka kwenye my main residence, like 500-600 meters away from there, nikaitwa tena. Nikasikia mtu anaita, "Okayo, salimia watu wako wa KSL bwana." Alright? So nilisikia, ni watu wananijua, hao ni watu wa KSL. Kwa hivyo nilipotana kwenda kusalimia watu wangu wa KSL, nikashikwa. So walikuwa watu watatu, si wazee, si vijana, rika ya katikati. Yeah, watatu wakanishika, wakaniingiza kwa gari. Kulikuwa na driver kwa hapo anangoja, so waka drive off. Yeah, walipo drive off wakaniweka pingu kwa mkono nyuma, alafu wakanifunga kichwa. Yeah, wakanifunga kichwa na sackcloth ya black, and then waka drive off. Yeah. Sasa okay. Walipo drive off, walinyamaza for like 30 minutes just driving. Alafu wakaniuliza, "Mbona mnaandamana?" Simple hivyo. So sikuwa nataka kuongea sana. So nilikuwa najibu, lakini pia because hujui ni kina nani hao. Nikasema tunaandamana tu juu watu wengine wanaandamana, na tunaandamana because we want to be in solidarity with the Kenyans. Wakaniuliza, motivation inatoka wapi? Ni nani anawaorganize? Alright? Nani anawaambia muende streets? Nani anawaprintia t-shirts? Na mimi sikuwa na majibu kwa sababu mimi hakuna mtu anatuprintia t-shirts, hakuna mtu anatupea pesa, hakuna mtu anatupea fare. Hakuna mtu tunajua. Sisi tumejitolea kama Wakenya ambao wako concerned na tunataka at least tusaidie wale ambao hawawezi kwenda kwa streets, sisi wenyewe tuende kwenye streets. Wakaniuliza kuhusiana na the letter ambayo niliandika, the communication I made kwamba two of our students watolewe. Wakaniuliza niko related aje na hao students, the two of them. Nikamwambia those are just students. So walikuwa wanauliza, who is our informer? Nani anatupea information kwamba World Bank wali draft, I mean IMF wali draft the finance bill 2024. Nikamwambia it's all out there. Tunasoma. Wakati huu walikuwa wananiuliza wakinyamaza. So wanauliza, wananyamaza, wanauliza, wananyamaza. And they're driving. The first stop, walistop, wakaniingiza kwa gari ingine. I could tell. So sikuwa nimekaa na wao. Sasa wakati huo nilikuwa wameniweka nyuma hapo kwa boot. So tena nikakaa kwa boot sasa usikii wakiongea, usikii, haulizwi maswali, mnaenda tu. Alafu about 2 hours wakastop, nikatolewa, tukatembea, nikaingizwa kwenye room. I could tell it's a room. Nimefungwa macho, nimefungwa mikono. Na nilipoingia kwa room wakanisukuma, nikaingia hapo, nikakaa. Wakatoka. Sasa walipotoka yeah. It's okay. Yeah.
You're good, you're good, you're good, you're good.
That is the first time nilijua reality kwamba abductions happen. Sasa wakati niliona sasa nimeingizwa mahali nikaachwa. Na hawakuniambia chochote, wakaenda. Wakakaa. I could not estimate really ilikuwa muda unatoshana aje. Lakini walikaa sana. Waliporudi wakaanza kunipiga ankles na chuma. Wakiniuliza maswali the same same questions, maswali the same tu. Wakiniuliza nani anatupea information? What do we stand to gain? Okay? Organizers wetu ni kina nani? Wakaniuliza relationship yangu na some of these people who apparently initially had been abducted. Kwamba mnajuana aje? Mmekuwa mkiongea? Wakati huo walikuwa wametoa simu yangu, sikuwa na simu. Sikujua ni saa ngapi. Nilikuwa peke yangu. So walikuwa narudi occasionally. The first time walikaa sana sana, siwezi jua ilikuwa muda wa saa ngapi, lakini bado nimefungwa.
Bado umefungwa, bado uko na pingu.
Niko na pingu, niko hapo chini. So waliporudi the first time wakauliza, wakiniuliza, sikuwa na jibu inawafurahisha, wakatoka. Nikakaa tena like an hour or two, wakarudi the same questions. Nilikuwa niko njaa na sijakunywa maji. Niliwaomba maji, hawakunipea. Wakaniambia lazima utatuambia nani anawa inform na nani anawa fund ndio tuweze kukupea maji. Sikuwa na jibu. Nilikaa hapo nikalala kidogo, kwa sababu pia huwezi lala sana, unajua haujui the next time watakuja na hujui watakufanyia nini. Waliporudi the final time wakanitoa, bado nimefungwa macho. Tukatembea, nikaingizwa kwa gari, tuka drive. Wali drive like 2 hours. Hiyo time walikuwa wananinyonga, wananigonga hapa kwa chest na miguu. Bado walikuwa wanagonga ankles na miguu hapa. Alafu baadaye wakanirusha. Nilisikia tu nimerushwa, nikaanguka, nikaroll. Na nilipo hapo penye nilifika nikanyamaza tu. Sikusonga, sikutoka, sikuangalia juu because sikuwa na nguvu ya kufanya chochote. Sikujijua, sikujielewa until wakati niliamka nikasikia naamshwa. So nilisikia natingizwa hivi, nilipoangalia juu nikapata kuna a whole village around me. Na walikuwa wanazungumza Kikuyu, the Kikuyu language. So I know the Kikuyu language kidogo. So I could tell that this is somewhere in Kikuyu land. So waliponiuliza maswali, I could not, sikuwa naweza jibu chochote, sikuwa na nguvu. Niliwaambia tu Nairobi. That is the only word I said, Nairobi. Yeah. Sikuweza kujisimamisha, sikuweza kukaa on my own. So yeah, waliongea hapo, wakaongea, wakaongea.
Wakaita mtu wa boda boda. The night before, kuna rafiki yangu anaitwa Sila Kaia, my classmate, is a bit mature, ni mtu mkubwa. Alikuwa ameniambia hao watu wanaweza wakachukua hata simu yako, so utahitaji utembee na simu ndogo ama hata usitembee na simu kabisa, lakini andika namba kwa karatasi. Kuna namba tatu nilikuwa nimeandika kwa karatasi. Hizo namba ndo niliwapea. Actually walipata kwa mfuko yangu because now they were checking anything they could find yenye inaweza saidia. Wakapigia mtu wa bodaboda, wakapigia mtu wa kwanza nilikuwa nimeandika hapo ni ndugu yangu, my brother. Akapigiwa. So nilimuita tu jina, akaambia watu wanipeleke hospitali. So waliita mtu wa bodaboda. Hapo ndo nilikuja nikajua ilikuwa Murang'a. Na river ambayo nilitupwa hapo ilikuwa inaitwa River Maragua. Wakati huo the Kenya School of Law walikuwa washasikia, wakatuma advocate, akanipata police station, tukaandika tu report, alafu akanichukua kunileta hospitali Thika Avenue. Yes, that is what happened. Yeah.
Wakati huu walikuwa wamechukua simu yako, walienda nayo?
Simu hawakuenda nayo, walirudisha. Nilipofungua simu nilipata sina WhatsApp, wali uninstall WhatsApp, walichukua laini zangu mbili. Yeah. Yeah, na walitoa pesa, wali withdraw pesa. Yeah.
Kwa mafikiri yako, sababu najua ulipatikana karibu sana na mto, unafikiria walikuwa na fikra za kukurusha ndani ya maji? Sababu kuna yule kijana wa chuo kikuu cha JKUAT ambaye amepatikana kwenye kidimbwi. Ulikuwa unafikiria kwamba huenda walikuwa wanataka kukurusha ndani ya mto?
I think walikuwa na nia ya kunitupa kwenye maji, labda niende na maji, na it was grace, sikufika kwa maji. I think my right leg, mguu wangu wa kulia kiatu kilikuwa kwenye maji kidogo. Yeah. Lakini sikufika kwa maji, nilikuwa tu hapo.
Najua ulitoka hospitalini, au ulitoka mahali ambako ulitupwa ukapelekwa hospitalini. Kiafya, je, uko vipi?
Kwanza I find it hard to sleep. So mi nalala kitu saa 9, saa 10, kwa sababu nina uoga wa kulala. Lakini waliniambia ninapopata usingizi nashtuka shtuka katikati ya usiku, I just wake up and I shout. Kuna siku moja mmoja wao alikuja akalala kando yangu, nikaamka nikaanza kupigana na yeye, akatoroka. So I think kwa akili yangu niko na vita, kuna vita napigana na kuna watu wananipiga. I think I've become very aware of my surrounding, so that nikisikia tu chochote hivi I'm ready to fight. Na reflect, nakumbuka ni kama wale watu ambao walinishika bado wako hapo. So I keep fighting in my sleep. Sometimes I shout. Hata leo usiku niliamka, nilijikuta nimeshtuka na sikurudi tena kulala.
Safari hiyo ya siku hizo mbili, kuna wale vijana ambao wameambiliwa hela, kuna wale ambao wameambiliwa milioni 2, kuna wale ambao wameambiliwa kila mwisho wa mwezi watakuwa wakilipwa shilingi 100,000. Je, wale ambao walikuwa wamekukamata, kuna lolote ambalo walikuambia ukifanya hivi, ukituambia hivi, tutakupa hizi hela, tutakupa kazi? Kuna lolote ambalo walikuwa nakuahidia?
Wakati bado tu hatukuwa tumefika kule kwa hiyo room, walikuwa wameniambia kama unajua hawa watu wote na kama unajua watu ambao wana fund, Would you be willing utuambie ni kina nani, ucooperate, halafu na sisi tuone vile tutafanya. Wako niambia watanipea pesa ama watani employ or something, but they just told me, would you be willing to cooperate, utuambie ni kina nani na labda utupee more information penye wako ama nini, alafu tutaona vile tunafanya. Lakini sikuwa na hiyo idea, sikujua mtu, sikujua ni nani wanaulizia haswa na ni nini wanataka.
Ukiangalia nyuma kwa safari hii yote ambayo mmekuwa nayo, kuna jambo ambalo linakufanya uone kana kwamba hungeenda kwenye maandamano sababu ya mateso ambayo umepitia?
I don't regret. Absolutely, I don't regret. Yeah, nilipitia mengi, sawa, lakini naweza sema it has taken the hand of God.
Kuna familia yako,
Well, kwa familia kuna my brothers, ndugu yangu mmoja alisema, we know, tunajua unaweza ukapigana vita na tunajua the extent you can go na tunaweza kuambia wewe endelea, lakini wazazi walikuwa kwamba wachana nayo, haisaidii. After all, quote and quote, Ruto bado atawatoza ushuru. Ruto bado ni Ruto tu, hata change. Watu watakufa tu wengi, mtauawa, lakini sisi tunajua you have a future yenye unafaa upate, so step back.
iwapo ungepewa nafasi ya kufanya tofauti, ungeendelea na mapigano ambayo tumeona vijana wa kizazi kipya Gen Z wamepigana nayo hadi sasa?
I'm not going to step back. This is a just cause. And one thing I always tell my friends, my people, is that when the cause is just, conquer we must. Kwa hivyo, conquer we must. We shall conquer. I'm not going to step back. Whatever I've gone through, I don't think I've gone through something like that before. It is not in vain. The friends we've lost, wale ambao tuliwapoteza kwenye battlefield, pale town, wale ambao wali kuwa abducted na wakauliwa wakiwa kule, wale ambao walipata majeraha ambayo labda wataishi nao milele, na wale ambao probably wamekuwa affected kwa akili. It should not be in vain. And that should not be a reason for us to retreat. We are not going to retreat.
Mtazamaji, hiyo ni simulizi ya Joshua Okayo aliyekuwa ametekwa nyara lakini hatimaye yuko huru. Amekuwa akizungumza na mwenzangu Frederick Mwitiriri. Na kwa taarifa